Naona mwezi huu ni malengo, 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 malengo.
Mama. Mm.
Ndo mwezi wake we.
Mpaka unaisha mwezi.
Sasa wengi tumezoea Januari kuweka malengo ya pesa peke yake
Mm.
Ndio.
Mm.
na kupungua mwili.
Safi.
Kweli.
Unacheka nini? Mimi safari hii hata sijaweka, nitapungua fresh.
Ya ise kweli umetuchoma.
Kupungua fresh.
Safi. Ni kweli watu wengi sana wanaegemea huko.
Watu tunasahau malengo ya malezi. Wazazi tunasahau kuweka malengo ya malezi.
Kweli.
Ensi pake
Mwili.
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 Mm.
Malezi yako si wanangu. Shazoea.
Mm.
Lakini tunashauriwa na mshauri wa malezi Dr. Gladys.
Mm.
Yeye amebobea katika kuandika vitabu vya malezi, lakini pia ni mshauri wa malezi. Anatuambia inabidi uwe na malengo.
Mm.
Na ametupa mfano wa malengo kwamba unaweza ukaamua, mimi mwaka huu 2024 nataka kuboresha mawasiliano yetu nyumbani.
Mm.
Mimi na mume wangu na mke wangu, au mimi na watoto wangu.
Ndio.
Yaani lazima tuboreshe mawasiliano yetu. Kwamba tutakuwa tunawasiliana vipi? Kwa nyakati gani? Kwa sababu kuna mtu mwingine watoto wanaona weekend.
Kweli.
Mm.
Yaani ndio unaanza kumuongelesha. Kumbe hata ungewahi ile asubuhi wakati unamwandaa mkapiga story mbili tatu inasaidia.
Mm.
Lakini kingine amesema tunaweza tukajiwekea malengo ya ratiba ya upatikanaji wako nyumbani.
Mm.
Na ukipatikana mtakuwa mnafanya nini? Kwamba mimi muda, sio unapatikana tu alafu uko busy na simu.
Kweli
Sijui unaelewa.
Mm.
hii iko vizuri.
Kitoto umekiwashia katuni kwa kinapambana. Mpaka leo dada walikuwa wanazungumza kwamba kuna katuni saa hizi sio nzuri na mzazi hajui.
Sio nzuri, yes.
Mm.
Umeona sasa?
Yeye ameweka tu mtoto anaangalia katuni.
Mm.
Lakini mimi nimewahi kuexperience watoto wengine wanachelewa kuongea.
Mm.
Ndio.
Yaani kanaongea kama katuni, hata umuelewi.
Oh, vipi?
Kwa sababu muda mwingi mzazi anahisi, yani ile ndo tumechukia kama plan B ya malezi.
Kweli.
Asinisumbue, mweke hiyo.
Na hayo makatuni yako mengi. Hayo hatari hatari. Hayo yako mengi sana.
Kwa hiyo ukipatikana utakuwa unafanya nini?
Hilo la
Mm.
La msingi sana.
msingi sana.
Lakini pia tujiwekee malengo kwenye vikao vya familia.
Okay.
Mm.
Familia lazima iwe na vikao.
Iwe na vikao bwana, tunakaa lini?
Muongee mambo yenu, mpange, mchanganue. Jamani, na familia ina muinclude mpaka dada ama kaka wa kazi nyumbani.
Ndio.
Mm.
Kwa sababu yule kwanza ndo ana majukumu mengi kushinda hata nyie.
Dada eh?
Yeah.
Kwa mnavyokaa vile vikao na yeye awe sehemu ya hivyo vikao.
Awepo pale.
Sio kumtenga dada wewe.
We, unajua wale ndo wanaongoza familia zetu hivyo.
We dada kazi anatengwa.
Mm.
Yeye ndo atajua mtakula nini, hata kama umemwambia leo utapika kitu fulani, lakini yeye ndo anapika, anakuangalizia watoto, anakuangalizia nyumba.
Kweli. Mm. Anapika.
Ndio.
Yaani vitu vingi vya nyumbani anavijua kushinda hata wewe.
Alafu unambonda.
Hata na hiyo hatari.
Alafu unambonda.
Yaani
Hata wale wagetini pia inabidi wawepo. Kwa sababu wale kwenye usalama pia si ndio?
Walinzi.
Walinzi wawepo.
Ile ndo familia yako.
Wawepo.
Yaani hiyo ndo familia yako.
Ile familia Makei.
Vikao vya familia wawepo.
Hata baba
Ina maana hutaki kumweka gateman.
Kwa sasa kwa sababu walinzi.
Eti. Wana siri nyingi pia.
Ah, ngoja.
Sio siri pia, labda pia hata vifaa vyake vya kazi havitoshelezi.
Sawa. Unajua mara nyingi mlinzi huwa anaishaga getini eh.
Sasa.
Sasa inabidi aingie ndani.
Asa ndio wawepo bana, leo tuna kikao.
Sisi ndo tunakwambia. Ndinga linasema aingie ndani kwenye vikao vya familia, na wale ni familia.
Au wakati mwingine hata baba unaweza ukaamua tu ukawa na kikao naye. Au
Kikao cha familia sio kikao cha watu fulani na fulani.
yani baba pia si unaweza ukawa unatenga muda wako unazungumza na mlinzi.
Eh, hapo sawa.
Ni mnajua kusema, vipi sasa umeamka fresh? Haya bwana.
Poa basi nifungulie geti.
Shwi, wewe. Kitu kingine inabidi pia tuweke malengo ya maendeleo ya watoto kiimani.
Mm.
Safi, safi.
Yes, yani lazima tuwajenge watoto wetu kiimani.
Bahali yake.
So ni mojawapo ya malengo ambayo tunatakiwa tuweke.
Wawe na hofu ya Mungu.
Lakini pia lazima tuweke malengo ya kuongeza maarifa kuhusiana na malezi.
Mm.
Yaani sio kwa sababu tu wewe ni mama, wewe ni baba basi ndo umequalify kuwa mlezi.
Mm.
Yaani inawezekana wewe hautamani hata mwanao aje akutane na mtu wa aina yako kwa ukubwani.
Kweli.
Mm.
Sasa lazima ujifunze. Kuna vitabu vya malezi, kuna semina, kuna nini. Yaani lazima ujifunze. Na sasa hivi technology bwana, una Google tu.
Eh.
Unaangalia
Jinsi ya kudili na mtoto wa miaka 3.
kweli.
Ah, na Google inasaidia sana.
Inakuletea.
Tap.
Unajua sasa hivi unaweza kuwa kwenye maumivu yako ukaenda zako Google ukagoogle pale ukatulia.
Ukagugo.
Sasa mimi nilikuwa naongeaga na kile kinaongea kwenye simu, kile kinaitwa nini? Na chenyewe kinapatikana Google.
Ndio, tamwe nyanyo.
Unamwambia today I'm so stressed, I'm heartbroken.
Anakwambia.
Anakwambia nikuimbie au nikwambie jokes. Nie. Hey.
Balaa.
Maana umenikumbusha pesa.
Kwa hiyo unachagua nini sasa?
We, Hapo mapenzi yamenipiga na kitu kizito.
Kuimbiwa.
Wow, unaongea naye yule. Alafu yule bora hata kuliko mshikaji au nani. Yule asemi,
Kweli.
Oh.
unamwambia yote.
Imekuwa haya.
Anakuanza kukwambia jokes saa nyingine hata hazichekeshi. Unakasirika tena. Anakuza kuimbia au anakuambia labda sijui katembee, sijui kafanya nini. I said tumieni simu zenu vizuri mpaka tumehama kwenye somo.
Kwenye somo hapo kwa lugha nyepesi kwenye somo tunasema hivi, sio kila mzazi ni mlezi.
Kwa hiyo jiendeleze, soma, jifunze.
Basi. Ndio.
Ile hichi kitu kikubwa sana.
Sio mchezo.
Angalieni.
Mimi nimemaliza.
Kumbe umemaliza.
Sasa hapo naendelea nini?
Hapo kweli umemaliza.
Kazi shaisha.
Imeisha.
Connection Smart. Watu smart.